Oa, maiti hii mwanangu, maiti hii tumalizane nayo.
Mwanangu twaua. Twaua.
Mtaa bana.
Ah, ona mwanangu, tulia mwanangu, cheki tulia.
Oa, Sister Dere.
Hapa hapa mwanangu, cheki
Njoo hapa.
Iza
Oa dadangu, mimi
tulia.
mwanangu, kwani nini kuendelea?
nahangaika huko. Nang'ang'ana kuibia watu, nahangaika kwa kila kitu Sister Dere, alafu unanifanyia hivi.
Tulia wewe.
Oa, ningoje magetoni. Ngoja magetoni. Oa, sikia.
Oa, wewe unajifanya ng'ombe wa kutembea na dada za watu. Oa, sikia, mtaa wote wananijua mimi ni nani.
Eh, sawa, iza bro, iza.
Mwanangu sikia, umenikata mashtimu jambo la kwanza, utailipia.
Iza mwanangu.
Oa, sikia.
Iza, iza.
Sikia, tulia, tulia.
Mwanangu tulia hapo mwanangu, cheki tulia.
Oa.
Iza.
Fungua. Oa, fungua mwanangu.
Tulia, fungua hapo pasta.
Fungua. Fungua. Tolee viatu.
Tulia wewe.
Wewe fanya haraka basi mtoto wa kiume wewe nini wewe?
Iza mwanangu.
Oa, mdogo.
Tashobwa. Wewe unatembea na dada za watu. Wewe kazi yako kutembea na dada za watu.
Sikujua mwanangu, sameheni.
Wewe nini wewe?
Tulia wewe, tulia, unaongeongea nini?
Hebu mkamatie hapo. Safisha kila kitu.
Unaongea nini?
Safisha oa, shikamatie hii. Mali tetapeka peka. Goma mwanangu.
Niachie mwanangu na
Wacha nini? Chimba.
Okay, mama. Kitu chenye nilikuahidi hatimaye nimekitimiza. Leo ni ile siku yenye nilikwambia na imefika, si ndio? Ayona.
Ni pazuri, nimepapenda by the way.
Unajua nilihangaika sana kupatafuta.
Utulivu.
Sema tu mizunguko, kuna rafiki yangu fulani hivi, yeye ndo alinionyesha hapa mahali na sio ajua nini basi na
Mm.
leo kuna kitu kizuri sana nilikuwa nikwambie, na hicho kitu sijui uko tayari kuipokea ama
Yeah, niko tayari, niambie.
uko tayari kabisa.
Mm.
Da, huu ni wa nini mimi? Nitu niachane nao, maana nitaletea tabu tu wazazi wangu, na unipe faida yoyote. Natoka nyumbani sipatiani hata ruhusa kwa wazazi wangu kwenda gengeni kucheza karata. Niachane nayo tu, maana hainipi faida. Maana hii kufanya hivi kuleta taabu kwenye maisha yangu ni nini? Niachane nayo tu, wacha tu. Sawa.
Na sema wewe ni wangu wa pekee na mwenye kwenye moyo wangu, na sidhani kama nitakuja kuacha. I promise you that. Sawa mama. And pia kuna kitu chenye ninafaa kukwambia na chenye nikwambie. First, first take your drink.
Sawa, niambie, nitapokea. Yeah.
Kitu chenyewe chenye nilikuwa nataka kuuliza ni kuwa will you marry me?
Yes.
Sawa, tutaonana baadaye.
Sawa shosti.
Kakangu, una nini kwani?
Dada, mambo mengi sana. Nimekaa nimefikiria, nimeona tu ile kazi ya wewe mimi niache. Sababu hainipi faida yoyote. Nimeona tu niendelee tu nipate maisha yatakuwa lakini ile kazi niachane nayo.
Wazo zuri pia hilo. Ungekuwa umefikiria toka hapo awali, si ungekuwa umesonga kimaisha pia.
Mimi wacha tu nifikirie mambo mengine, lakini yale niachane nayo.
Ni vizuri pia hivyo. Ukiachana huni pia utaepuka mambo mengi na utakuwa mtu mzuri.
Asante dadangu kwa uongozi wako. Fanya mimi nize chakula basi nipate kula, maana nimekaa muda mrefu bila kula.
Asa, acha nikashughulikie basi nikaingie jikoni.
Sawa basi nakungoja wewe.
Asa.
Wewe tena.
Kama vipi, naomba tukae tuongee kidogo.
Sasa.
Ah. Niambie uko poa?
Niko poa.
Baadaye
Safi tu.
long time mimi kuonana kweli yani. Lakini acha hayo pia. Nimekuja na mengine kabisa. Na nadhani pia mwenyewe hautayatarajia. Sasa
Niambie.
naomba nikuulize swali moja tu. Na usijaribu kunielezea. Nakuomba. Hivi ni kweli unanipenda mimi?
Sikutaki.
Unitaki?
Ah, sikupendi.
Nikitoka kwenye maisha yako utajisikiaje vile?
Ah, nitajiona free, yani nitajisikia tu vizuri tu kama kawaida.
Poa. Kuna mguu wangu wenye umefika hapa kwako leo, na ino sura yangu yenye unaiona kwa macho yako mawili, na huu mdomo wako wenye unanijibu mimi leo, vyote hivyo macho hata niona mimi tena, mdomo hautaongea na mimi tena. Yaani nimeamua tu kumove on. Nimeamua kama mwenyewe umependa tu, yani hivyo umependa tu, rahisi tu, haujaona kitu kwangu fresh, mimi nikupatie tu, lakini ujue mimi Triza nakupenda na hadi nakwambia hapo bado nakupenda, lakini sema tu mimi mwanamume navumilia.
Namaliza.
Sawa, uko na haki ya kunikata mdomo pia.
Ah, vizuri pia, nimefanya uamuzi mzuri. Nashukuru yani kwa kuniacha niko free at least. So, wewe enda tu, ni sawa. Nakusikia. Fuata maisha yako, nifuate maisha yangu, tusisumbuane. Wewe enda.
Fresh. Haina shida. Asante pia kwa muda wako.
Sawa, enda.
We kaka, vipi? Mbona angalii mbele na nini kwani?
Pole dadangu.
Wakati mwingine kama atembea akili yako iko kwenye nini, kama wakati waenda ngana njiani tu, kwa makini wakati unatembea.
Sawa dadangu. Wakaka, mimi nimefanya maamuzi mwanangu. Yule mdada.
Triza.
Ndio. Nimeamua ku move on tu, yani nimwache na life yake. Oh, ananichukulia mimi mjinga, mimi bwege. Shida zangu hataki kuelewa, nikimuelezea yani anachukulia hamna. Ya nini?
Kweli umefanya maamuzi sahihi kaka.
Shamba yani.
Ule mwanamke bana hamuendani kaka. Kweli wewe unampenda lakini hakufuatilii, so mimi naona umefanya maamuzi sahihi, achana naye kabisa.
Kaka, sikufichi mimi akili lae. Hatapata mwanamume anayempenda zaidi ya mimi. Atakosa, nakwambia mimi. Aminie mwenyewe utaliona ile na utalisikia.
Kama umeamua kuchukua maamuzi hayo umefanya sahihi kabisa, maana yule mwanamke akuchukulia ni kamba yani, oya wanaume wake wengi kaka,
Ah, hamna kitu mwanangu, hamna kitu. Mimi nimemfuata fresh, nikaenda mchapia.
au sio?
Ah, kama ni maumivu fresh.
Wanawake wengi
One week kama 2 days 3 days tu itakuwa imenikwisha kwenye akili yangu na atanitoka kabisa.
ndio hivyo, wanawake ni wengi kaka bana, yule achana naye, yule si type yako, yule atakuumiza bure kaka.
Ama vipi? Ama vipi?
Achana naye, mpotezee kabisa kwenye akili yako, na nakuhakikishia hii wiki haishi mwanangu, utapata wanawake wengi mbona,
Aminia mwanangu, mimi naaminia tu kwa hivyo.
au sio?
Wewe blood yangu mwanangu, maana cheki mimi nakuelewa sana.
Kuli mwanangu.
Sasa kama vipi mwanangu? Tutapatana vipi?
Poa kaka mwanangu, acha mimi tulie tulie hapa, alafu baadaye nipokee anga zangu.
Fresh mwanangu, sielewa kisha tinta tinta muda nao naenda.
Ndio hivyo, tutasomana mwanangu,
Aminia mwanangu. Poa poa, lakini issue ni hiyo yenye nimekuambia blood wangu.
usimaindi mwanangu.
Amini.
Sasa kwa taarifa yako bibi wewe, uona hizi nguo yaani uzifue zitakate kabisa, yaani ziwe nyeupe kama ambavyo zenye zimetoka dukani. Yaani hizi nguo ziwe safi kabisa. Alafu ukitoka hapo ukishamaliza, kuna maji kule ya kungoja, ukateke maji, ukimaliza usafishe nyumba. Umenisikia?
Kazi zote hizo.
Kisha wewe mtoto unataka kunipanda kichwani, mimi naongea kisha wewe bado ni wewe mtoto nitakuumiza, wewe unijui vizuri, si ndio?
Sasa kwani mimi nimekuwa mfanyikazi wa nyumba?
Mimi nimesema ati ha? We. Ukishamaliza kusafisha nyumba, Upike, ukimaliza kisha hicho chakula ukikipika kiweke mezani.
Sipiki.
Wasema?
Sipiki.
Unajibu mimi hivyo mtoto?
Eh.